Kwa majina naitwa Anet Nyakato James. Natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, kata Kishanje. Kitongoji changu kinaitwa Buyumba. Nilikuwa naishi na Mzee Nuru hapa. Mzee Nuru alitoka hapa siku ya Jumamosi asubuhi saa 2 akaenda kazini. Alipotoka hapa akaenda kazini, akarudi nyumbani saa 8. Aliporudi mimi hakunikuta, nilikuwa nimeenda kukata majani ya mbuzi. Nilipotoka huko saa 11, mtoto wake wa kiume ananiambia baba ameenda Ngaramtoni kutafuta chakula. Nikamuuliza ameenda kutafuta chakula? Akasema ndio. Nikasema hajakuachia hela ili tupike sisi? Akasema chakula atakuja nacho. Nikakaa hapo nyumbani tukamsubiria, mimi na watoto wake watatu na huyu kijana wangu. Tukakaa hapo nyumbani, ikafika saa 12 hatumuoni, saa 1, saa 2, saa 3 nikampigia simu, ikaita mpaka mwisho haikupokelewa. Tuka saa 4, saa 5 nikamwambia twende kulala. Tulipoingia ndani tukalala humo ndani. Tukaamka asubuhi hiyo siku hiyo niliamka asubuhi na mapema. Nikaamka asubuhi na mapema saa 12 nikafanya usafi Jumapili, nikafanya usafi, nikakusanya nguo za kufua. Nilipokuwa nafua simu yangu ikaita kama vile kuna mtu ananipigia. Nikaona SMS inasema nenda juu ya kabati ufungue, utoe ufunguo, ufungue haraka uuze duka. Nikaenda pale nikaukuta ule ufunguo, nikafungua lile duka. Wakati nafungua hilo duka kuna kijana mmoja nilipofungua hivi na yeye akaingia humo dukani akachukua simu. Nikamuuliza mbona unachukua hiyo simu? Akasema hii simu ni ya kwangu. Nikamuuliza hiyo simu ni ya kwako? Kwani mzee amekuruhusu uichukue? Akasema ndio, mimi na mzee tunajuana. Nikakaa hapo nyumbani. Baada ya muda kidogo tu kama dakika 15 nikatumiwa SMS nyingine inasema nenda uuze nguruwe wakupe hela unitumie ninunue simu. Nikamuuliza kwani wewe uko wapi? Akaniambia nimepata dharura ya kwenda Musoma. Kwenye namba yake hiyo, namba ya mzee wangu hiyo mwisho 75. Nikamuuliza unaenda huko kufanya nini? Akasema nimepata kazi ya kwenda kushona huko Musoma. Nikasema sawa. Nikamwambia huyo nguruwe nimuuze kwa shingapi? Akakaa kimya hakunijibu. Nikamuuliza tena mara ya pili, huyo nguruwe nimuuze kwa shingapi? Akakaa kimya. Akanitumia SMS tena, nenda umwambie kaka yako na wewe mbebe nguruwe mpeleke Ngaramtoni, mtawakuta vijana wawili, mwape huyo nguruwe, mpe huyo nguruwe ape 600,000. Nikamwambia mimi naogopa, siwezi kwenda kufanyaje kuuza huyo nguruwe. Akakaa kimya tu. Tena hapo hapo akatuma SMS nyingine. Akasema nimekwambia nenda uuze nguruwe, mwambie Kevo akupeleke wanapochinjia nyama ya nguruwe, ukauze huyo nguruwe unitumie hela. Nikamuuliza tena nikutumie kwenye namba gani? Akasema unitumie kwenye namba yangu hii ya 75. Nikamwambia mimi siwezi kuuza nguruwe, naogopa mpaka mzee arudi, mpaka wewe mwenyewe urudi nyumbani. Akasema sawa, kama unaogopa usifanyeje, usiuze huyo nguruwe. Nikakaa hapo nyumbani, nikafua, nikapika, tukakaa hapo, tukakaa nyumbani, tukakaa. Ilipofika saa 1 nikampigia simu tena huyo mzee, nimwambie kama nyumbani hatuna chakula. Nikapiga simu ikaita hadi mwisho haikupokelewa. Nikatuma SMS. Nikamuuliza uko wapi? Akasema si nimekwambia nimeenda Musoma. Nikamwambia sawa, kwa hiyo utarudi siku gani? Akasema nitachelewa kurudi nyumbani, nitakaa huko wiki moja. Nikamuuliza kwa hiyo sisi nyumbani unatuachaje? Akakaa kimya hakujibu. Nikamwambia kwa hiyo nyumbani tena unatusaidiaje sisi? Akakaa kimya tena hakujibu. Akanitumia SMS tena mara ya pili hiyo Jumatatu. Akanitumia SMS akasema nimekwambia uuze nguruwe, uuze nguruwe unitumie hela ninunue vitu vya kujaza dukani. Nikasema sawa, nguruwe mimi nimeshamuuza, hela nikutumie wapi? Akasema utume kwenye namba hii hii. Sijauza huyo nguruwe, nikawa namweka kwenye mtego. Nikamwambia sawa, sasa hivi naenda kwa wakala kukutumia. Akasema sawa, nitashukuru tu ukituma hiyo hela. Nikamwambia huyu Kevo, kuna mtu anataka tuuze nguruwe, eti unipeleke wanapouza nguruwe, tufanyeje? Tuuze nguruwe. Nikawa nimefanyaje? Nimeacha nikakaa nyumbani hapo, nikakaa. Hao wakatoka shuleni, Akina Kevo, huyu akanitumia SMS akasema mbona hujanitumia hiyo hela? Nikapiga simu, nilipopiga simu haikupokelewa, nikamtumia SMS nikamwambia umekataa kupokea simu, sikutumii hela mpaka uniambie uko wapi. Tukakaa hapo, tukakaa nyumbani. Kesho kutwa Jumanne kuna kijana aliamka asubuhi ile saa 12, alikuwa ameshaamka. Akanigongea geti, hao alikuwa ameshaamka kwenda shuleni. Akaniuliza, sasa Mama Juni tunafanyaje kuhusu hela yangu? Nikamuuliza hela gani? Akasema hela ninayomdai mzee. Nikasema wewe na mzee mlipeana hela, mimi nilikuwa sijaja hapa. Kwa hiyo mimi utanidaije hiyo hela? Akasema nafanyaje? Akasema wewe unatakiwa ufanye maamuzi, si wamekuacha wewe hapa nyumbani. Nikamwambia siwezi kuuza kitu chochote, siwezi kufanya maamuzi yoyote hapa, sio kwangu, mimi niko kazini. Yule kijana akaendelea kufanya vurugu zake hapo nyumbani, akaingia ndani. Nilipoingia ndani mimi nikapika chai na yeye akaingia huko jikoni nilipokuwa napikia chai. Nikaingia chumbani kwa mzee kutoa sabuni na yeye akaingia chumbani kwa mzee. Nikamwambia wewe mbona unanifuatafuata hivyo, unataka nini? Akasema mimi nataka hela yangu, kama sio hivyo mimi nitakuvunja wewe. Nikamwambia nivunje, mimi sina hela yako wala mimi siuzi nguruwe kukupa kitu chochote. Nikamwambia au wewe ndio unanichezea mchezo huo wa kusema niuze nguruwe? Akasema mimi sikucheza huo mchezo. Nikaivisha chai, akaja rafiki yangu mmoja wa kule juu na yeye ni wa Bukoba, akakaa hapo ndani, nikamwekea uji na mimi nikaweka uji kwenye kikombe, nikaweka na watoto, mtoto wake na wa kwangu. Yule kijana akaingia ndani hapo hapo. Akakaa, tulikuwa tumewasha TV. Tukaanza kuangalia TV. Baada ya dakika kama 5 akaniuliza, sasa Mama Juni tunafanyaje? Uende store nitolee box, nibebe hii TV, niweke kwenye box, niichukue niende niuze, unifungulie na duka nitoe friji, nikauze ili hela yangu ifanyeje? Iishe.
Huyo kijana ni nani?
Anaitwa Lama. Amesema anatokea Dodoma, lakini sijui Dodoma sehemu gani. Akasema nenda uchukue hivyo vitu unipe sasa hivi. Nikamwambia mimi siwezi kukupa kitu chochote.
Anasema alikuwa anadaiana na mzee nini? Alikuwa anadaiana na mzee nini?
Akusema alikuwa anadai hela lini, mimi hakuniambia, labda alikuwa ananiambia mzee namdai 300,000. Lakini kuja kusema hivyo alipoona mzee amepotea Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akaanza kufanya fujo yeye huyo kijana. Nikamwambia mimi siuzi kitu chochote, sikupi TV, usubirie mzee mpaka arudi hapa nyumbani. Akasema sawa, ngoja nifanyeje? Nimsubirie huyo mzee. Akakaa hapo hiyo Jumanne ilipofika saa 4 akasema mtumie SMS huyo mzee, mwambie ikifika saa 4 hajanipa hela yangu nafanya maamuzi yoyote hapa nyumbani. Ilipofika saa 4 nilikuwa nataka kupika, nikaandaa chakula ya kupika hapo. Nafungua hivi mlango na yeye anaingia ndani. Nikaogopa, nikasema huyu kijana sasa atataka kunibaka. Nikatoka humo nje, nikafunga mlango wa pale, nikafunga na hiyo geti. Nikapandisha kule juu kutafuta majani. Niliporudi nikakuta kijana bado yuko hapo hapo amesimama. Akaniambia sasa Mama Juni tunafanyaje? Mimi nataka hela yangu kesho Jumatano naenda nyumbani.
Kama kijana wa miaka mingapi?
Nikimlinganisha kama vile miaka 27 au 28. Akasema nataka hela yangu ya kwenda nyumbani.
Na mnamjua?
Namjua.
Unamjua ni wa maeneo haya?
Ni wa Dodoma, yani alikuja huku kwa mzee akapangisha, alikuwa amepangisha kwa mzee hapo. Akasemaje? Ona huyu anacheka.
Acha kucheka basi.
Akasema mi usiponipa kitu chochote hapa nakupiga, alafu natoa hivyo vitu naenda nyumbani. Nikamwambia mimi sikupi kitu chochote, nilikuwa nimembeba huyo mtoto. Akaja akaanza kunipiga makofi. Akanipiga akanisukuma kwenye ukuta, nikamwambia usinipige, mimi sio mtoto wako hapa kunipiga. Akasema nitakuharibu sasa hivi, nitakupasua, nipe hivyo TV na friji mimi nikauze. Akakataa kumpa hivyo vitu. Rafiki yangu yule akashuka tena nyumbani, akawa amefika hapo nyumbani, akaniambia huyu jamaa anataka kuibia hivyo vitu vya mzee. Ina maana yeye anajua mzee alipo. Nikamwambia hapana, yeye amesema hajui. Akapanda pale juu, akashusha lile lidishi la mzee la Azam TV. Akalishusha chini. Mimi nilipoona amefanya huo uharibifu, nikakimbia kule juu kumwambia ndugu yake. Nikamwambia kuna kijana anafanya uharibifu pale nyumbani. Akaniambia huyo ni kijana gani? Nikamwambia ni mpangaji wa mzee. Nikamwambia ni mpangaji wa mzee. Nilipomwambia hivyo akasema nenda umfuate. Nikashuka huku chini, nikamfuata yule kijana. Nilipoingia kwake nikapiga hodi, akasema karibu. Nikamwambia unaitwa. Akaniuliza naitwa na nani? Nikamwambia unaitwa kule juu. Tukapandisha mimi na yeye huyo kijana, akamuuliza. Kulikuwepo na baba Diki na huyo mzee na wanawake wa mzee wengine wanaopangisha kule juu. Akamuuliza, kwa nini unampiga huyu? Huyu ndo alikupa, huyu ndo ulimpa hela au unamdai mzee? Akasema mimi namdai mzee. Akamuuliza, kwa nini umefungua lile dishi, umeenda pale kwa mzee, huyu msichana akupe TV Akupe na friji. Unataka kuondoka? Akasema a, mimi nilikuwa nataka kwenda nyumbani. Mzee nilitumiwa 500,000 kwenye simu yangu. Kwenye simu yangu nikawa nadaiwa, nikahamishia kwenye simu ya mzee. Akatoa 200,000, akabaki na 300,000. Akasema hiyo 300,000 nitakupa baadaye kidogo, naenda kununua friji naongezea na hela yangu. Akamuuliza, sasa kama umempa hiyo hela mzee, kwa nini umpige huyu au mnyang'anye huyu vitu vya mzee? Mzee akirudi atamwambiaje huyu? Yule kijana akamshauri, akamwambia usitoe kitu chochote pale, msubirie mzee arudi, upandishe na ile dishi lake juu lirudishe mpaka mzee arudi. Tukatoka huko tukaja hapa nyumbani, hiyo ilikuwa saa 7, karudi nyumbani nikaanza kupika. Hiyo Jumatano nikaanza kupika hapa. Jumanne nikaanza kupika, nilipomaliza kupika hawa wakatoka shuleni, nikaenda kutafuta majani huko, nikarudi nyumbani, nikawa nampigia mzee tena simu haipokelewi, napiga inaita mpaka mwisho. Natuma SMS anakataa kunijibu. Hiyo hiyo Jumanne na kaka zangu pale wawili wa kiume, nikawapigia simu nikamwambia kuna kijana amenipiga anataka kuninyang'anya mali za mzee. Wakaja hapo usiku saa 2, wakaanza kumuuliza yule kijana, unaweza kumpigaje mtu ambaye hujampa hela? Huyu dada ndio ulimpa hela? Akasema hapana, mimi sio niliyempa hela, nilimpa mzee hela yangu. Akamwambia jichunge tu, linda sura yako usije ukaharibiwa sasa hivi. Wewe unajifanya ni mtu wa kujua kupiga sana au mtu mjanja sana. Akamwambia mimi naweza kufanya kitu chochote hapa, mtu asinione, naweza nikakimbia, nikifanya kitu chochote hapa kibaya nakimbia, mtu asifanyeje, asinione. Wakatoka kaka zangu, nikamwambia nenda nyinyi, hawezi kunipiga tena. Wakatoka pale wakaenda humo ndani, akakaa na mke wake, sijui walikuwa wanapanga nini. Nikapeleka kufuli la kufunga pale kwenye korokoro la mzee, nikawapelekea kufuli wakiwa humo ndani. Wakakaa humo ndani, wakakaa humo ndani. Ilipofika saa 3, ile saa 3 wakawa wamefunga pale kwenye korokoro. Asubuhi na mapema, sijui waliondoka usiku, sijui waliondoka asubuhi, akawa wapo pale nyumbani. Ile saa 12 ndugu zake mzee watatu wanakuja pale kumwambia yule kijana arudishe lile dishi. Wanakuta hakuna mtu, ameshakimbia, hakuna kitu chochote pale. Ameshakimbia yupo. Akaniuliza, aliondoka nalo na kitanda na godoro vya mzee na ndoo na mashuka, akawa amekimbia.
Aliondoka na dishi.
Jumamosi alikuja nyumbani usiku saa 2, akaniomba panga na kisu, nikampa. Nikamwambia unaenda kukata nini mke wake? Akaniambia anaenda kujiua. Mke wake ndiye aliniambia hivyo kwamba anaenda kujiua. Nikamuuliza umemfanyia nini? Akasema a, sijamfanyia kitu chochote. Hiyo hiyo Jumamosi yeye na mke wake wakapotea pale kama muda ya saa 3 hivi, hawakuonekana pale nyumbani. Mke wake akawa amepita, mke wake alipita hivi. Mke wake alipita hivi, yeye akapita hivi. Sijui walikuwa wameenda wapi. Kuna rafiki yao mmoja sijui ni wakao huyu alikuwa amemsaidia simu kubwa. Akaja nyumbani amekimbia. Sasa alikuta tumeshalala. Haya nyumbani anakimbia ananiita, Mama Mjuni, Mama Mjuni, amka nikwambie unisaidie. Nikamwambia nimsaidie nini? Akasema simu yangu imechukuliwa, wamekimbia sijui wameenda wapi, walikuwa wanagombana. Nikamuuliza nani na nani? Akasema Wini na Lama. Nikamwambia kwani wameenda wapi? Akasema mimi sijui. Nikamwambia yule rafiki yangu wamekuja hapa kuomba panga na kisu. Kwa hiyo sijui wameenda wapi, labda amemkimbiza mke wake huko kumpiga na panga hiyo au kisu. Siku ya Jumatano asubuhi tukaamka pale, wale ndugu zake wawili watatu walikuja pale nyumbani wakaniita, wakasema yule kijana mpangaji anapangisha wapi? Nikamwambia anapangisha kwenye chumba hili hapa. Akasema njoo tuende ugonge mlango atufungulie. Walipoona mlango umefungiwa nje, wakasema lazima humo kutakuwa hakuna mtu yoyote. Nikafungua tukakuta kweli hakuna mtu, ameacha kitanda. Vile vitu vyote vyote amechukua, ameacha kitanda humo. Akasema lazima huyu atakuwa ametoroka usiku. Nikamwambia sawa. Baada ya muda kidogo akaja yule kijana, kuna kijana alikuja hapo. Akamwambia nyinyi mbona mnahangaika hangaika hivyo? Akamwambia mzee Nuru haonekani tangia siku ya Jumamosi. Leo ni siku ya 5 yuko nyumbani. Akamwambiaje? Akamwambia kuna pikipiki yake iligundulika iko njia wapi? Njia ya Ngombe tangia Jumapili, yani asubuhi, jana usiku inalala pale ile pikipiki yake. Sasa wale ndugu zake wakasema twende tuiangalie hiyo pikipiki. Wakatoka nyumbani wakaenda kuiangalia ile pikipiki. Walipoenda kuiangalia ile pikipiki wakaikuta kweli ipo hapo hiyo pikipiki. Wakapigia polisi, wakawaruhusu waje waichukue ile pikipiki. Walipoichukua wakaileta hapa nyumbani. Nikawauliza kwa hiyo mzee mmempata? Wakasemaje mzee hatujampata. Nikawauliza mmeletaje pikipiki yake, huenda yeye yuko huko? Wakasema a, tumeacha taarifa polisi, tumekata sijui nini, kuna kitu wamesema tumekata.
Tumeikata hii hapa, wakanionyesha na namba yake, polisi wataendelea kumtafuta. Aniambia wapikie watoto chakula, mle mkae hapo watamtafuta, wametupa siku 3 za kumtafuta. Nikakaa pale nyumbani, nikapika chakula, watoto wakatoka shuleni, nikawapa chakula na mimi nikala, nikakaa hapo nyumbani, nikaenda kutafuta majani huko juu, nikatoka, nikaja nyumbani, nikaandaa msosi wa usiku. Nilipokuwa naandaa ilikuwa saa 10, akaja yule kijana naye aitwa Peter akaniita, Mama Mjuni. Nikamwambia mnataka nini? Akasema njoo twende nikuoneshe kule chini. Nikamuuliza kwani chini kuna nini? Akasema we njoo twende pale chini. Nikaenda naye pale chini, tukafuatana, tulikuwa watoto kama wanne hivi, tukafuatana pale, tukaenda pale. Kabla sijaangalia mle kwenye shimo, nikaona t-shirt ya mzee iko hapa aliyotoka nyumbani amevaa na fimbo hivi. Akasema angalia humu. Nikaangalia humo, yani nikaona kichwa kimekwanguliwa hivi, huku kote amefunikwa kote huku. Hiki ndio kinaonekana huku, amemwekea na mamiti hivi amemfunika. Nikakimbia, lakini mimi sikwambia wale watoto. Wakasema mbona unakimbia? Mimi nikakimbia nikatoka pale, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakutana na ndugu zake wa kike, akaniambia mbona umeacha nyumba iko wazi, umemwacha huyu mpangaji wa mzee, unamjua nani anaweza kukuua au kukupiga? Nikamwambia a, huyu namwamini hawezi kuniua wala kunipiga, huyu ni rafiki yangu, naenda kwake na yeye anakuja hapa. Nikaanza kupika hapo, akasema wapikie watoto, wawekee maji waoge, ukimaliza kuwawekea maji mkae ndani, msitoke humo ndani. Wakatoka wale wamama wakaenda kule, wakaenda huko sijui walienda wapi. Muda kidogo tu nikamuona ndugu yake wa pale juu, mimi simjui jina, akaja pale, alitoka kule na pikipiki, walikuwa wamemkimbiza. Alipofika pale akashuka, akakimbia kwenda kule chini. Nikajiuliza kwani huko chini kuna nini? Mimi nikakaa hapo ndani. Muda kidogo nikasikia watu wanapiga makelele wanaenda huko chini. Nikasema mimi siendi huko. Siendi kuangalia kitu chochote huko, nimeshaenda. Sirudi, lakini nilikuwa simwambii mtu. Mimi najiambia mwenyewe sirudi. Nikaingia ndani humo nikaanza kulia. Wapangaji wa mzee wawili wakanifuata humo ndani. Wakaniuliza kwa nini unalia? Nikamwambia a, hamna kitu. Akasema unalia hivi hivi, kwani mzee amemuona? Nikasema a, mimi sijui mambo ya mzee yanaendaje. Nikakaa pale ndani. Ilipofika saa 1:30 mdogo wake akanipigia simu akasema Mama Mjuni uko wapi? Nikamwambia niko ndani nimejifungia. Akasema mzee tumempata. Nikamuuliza umempata sehemu gani? Akasema acha tu. Nikakaa pale ndani nikatulia. Nikakaa hapo, wapangaji wake watatu wa juu kule kaja wakaingia ndani wakaanza kuniuliza, kwani mzee ametoka hapa siku gani? Kwa nini hakuja kutuambia? Nikawauliza hivi mtu mzima akitoka nyumbani unatakiwa wewe umuulize, wewe ni mke wake umuulize kama ameenda wapi? Nikanyamaza pale, akawa ananiuliza nikawa nalia. Hawa wakaja nyumbani yeye na rafiki yake kaanza kuniuliza, Mama Mjuni, mbona unalia wakuaje? Nikasema a, silii, nimeshanyamaza. Baada ya muda kidogo yule mkubwa wake akaja tena akanifuata nyumbani. Akasema Nuru tumempata, yuko pale kwenye shimo wamemfukia. Tumewapigia polisi wamekuja pale kumfukua. Akasema usiende hapa, wewe kaa nyumbani. Nilikaa nyumbani mwenyewe. Baada ya muda kidogo akanipigia akaniambia njoo, njoo hapa tulipo. Akawa pale wanamfukua, nikakaa hapo akamfukua. Fika saa 4 akamtoa akamweka kwenye gari, akarudi nyumbani akaniambia nichukue nguo za kumvalisha huyu mtoto na mimi nivae twende polisi. Tukaenda polisi, akaniuliza kila kitu. Nikamwambia kila kitu kama nilivyokuelezea mwanzo, kuanzia hiyo Jumamosi mpaka siku hii, nikamwambia kila kitu. Akasema wewe sawa, maelezo wakawa wanaandika pale kwenye karatasi. Wakawa wanaandika kila kitu. Akasema nenda tu wewe umemaliza. Na mwanamke mwingine alikuwepo na ndugu zake wawili walikuwa hapo. Wakasema twende nyumbani, huyu mwanamke afanyeje? Abaki hapa. Kila mmoja alikuwa chumbani kwake anatoa maelezo. Abaki hapo, nyinyi nendeni nyumbani. Tukaja huku nyumbani usiku hiyo, tukafika hapa tukakuta watu, akaniambia mwende ndani mlale. Nikaenda mimi na huyo mdogo, huyo kijana mdogo na huyu na kengine kabla, tukalala humo ndani. Tulipoamka asubuhi, hivi asubuhi naamka, wale majamaa waliokimbia wananitumia SMS. Ananiuliza kwani huko nyumbani kuna nini? Nikawapigia simu wale waliotoroka. Hiyo hiyo kuna namba yao wanaitumia.
Yule mfanyakazi. Yule aliyeondoka na binti.
Akanipigia simu asubuhi, hii asubuhi saa 12 naamka. Nasema kwani kuna nini huko nyumbani? Nikawapigia simu wakapokea, akaniuliza kwani nyumbani kuna nini? Nikamwambia kwani nyumbani kuna nini? Nyie mliacha nini huko nyumbani? Akakata simu. Mke wake akaanza kunichatisha. Akaanza kunipeleza, hivi Mama Mjuni kwani huko kumetokea nini? Nikamwambia mimi sijui kilichotokea huko nyumbani. Wala mimi sina taarifa yoyote. So alikuwa ameshaniambia nisiwaambie kitu. Akakimbia. Sina taarifa yoyote na mzee hajapatikana hapa.
Nikafanyaje? Nikawaacha. Sikuwatafuta tena mpaka siku ya leo. Wenyewe ndio walikuwa wananitafuta kila siku, na sasa hivi ametoka kunitafuta kwenye namba nyingine ya rafiki yake. Akaniuliza, mbona ulisema unaenda nyumbani, uko wapi? Muulize huyu na huyu, nimemuonesha hiyo SMS. Sikumjibu. Nikakaa kimya. Mpaka siku hiyo hawajanitafuta wale vijana waliokimbia.
Vijana wangapi wale?
Wawili ni mke na mume.
Kwa hiyo kwa nanili na yule jamaa alivyokuwa anavifanya yule mpangaji pamoja na tukio hili, inaweza ikahusiana, labda huenda amehusika huyu kijana.
Amehusika lile panga lile kuja kuniomba ile usiku, hiyo panga na kisu. Kwa nini hakurudisha ile panga? Tena huo muda huo wa usiku huo walipotea hapo kwenye mazingira wa kuonekana. Siku na mchina alileta kitu chake cha kuchezea pale, walikosa pale, walikuja vijana wa kununua tokeni, walikuta wapo hiyo saa 3 saa 4 wakawa wamefanyaje? Wamekimbizana huko, wakarudi nyumbani saa 7 wananigongea mlango mimi pale getini. Nikaamka, wasi walikuwa wamelala. Nikaamka, nilisikia naye gonga geti, nikajua kama ni mzee atakuwa amekuja kwa miguu. Nikaamka, nikaenda, nikakataa kufungua kwanza nisikiliza naye gonga nini geti. Kuna mpangaji wa mzee mwingine anagonga geti usiku akiwa amelewa. Nikasikiliza. Wakapita pale nyuma walipomzika mzee, kuna njia ya kupita hapo, akatokezea ndani. Nilipoona watu wawili wanaingia ndani, nikafanyaje? Nikachuchumaa pale, nikaanza kuangalizia kwenye vioo. Nikakuta ni yule mke na mume alivyo. Mimi nikakataa kufungua mlango, nikarudi nyumbani, nikalala humo ndani. Asubuhi mimi nikawauliza wenyewe, ile saa 7 mlikuwa mmekuja kutafuta nini nyumbani? Wakasema kumbe ulikuwa unatusikia, ulikataa kufanyaje? Kutufungulia. Nikasema mimi nilikuwa siwasikii. Kuna mtu amewaona mnakuja hapa ameniambia. Yaani mzee hakuwa na nia mbaya. Siku nafika hapa kwake, kwanza aliniuliza maswali mangapi? Mwambie yuko busy. Aliniuliza maswali matatu. Akaniambia uko tayari kufanya kazi? Akaniambia uko tayari kufanya kazi? Nikasema ndiyo. Akasema nitakuwa nakwambia kila kazi iliyoko hapa. Tunakubaliana, ukisema hii siwezi, unaniambia kwamba sifanyiji, siwezi. Nilifika kwake kwa siku ya Jumapili. Nilifika Jumapili tu, siku nzuri, nilimkuta yuko nyumbani. Akakaa pale barazani, akamtuma mtoto wake maziwa, tukapika chai, wakatuletea chai mimi na mwanangu tukanywa hapo, tukaanza mazungumzo mimi na yeye. Akaanza kuniuliza, nimekuleta hapa, nina duka nataka uuze. Mimi naenda kazini, nina nguruwe nataka uwe unaangalia, nina mbuzi nataka uwe unawaangalia wenyewe, na kufanya usafi hapa nyumbani, kufua, kudeki, kupika. Hizo kazi utafanyaje? Utaziweza?
Kwa hiyo alikufanya kama babake.
Nikamwambia ndio. Yaani alikuwa kama baba yangu. Akaniambia nguo nitakuwa nakununulia mimi mwenyewe, mtoto nitakuwa namnunulia mimi mwenyewe, hela yako nafanyaje? Nakupa baada ya miezi miwili. Akaniambia unataka nikulipe shilingi ngapi? Nikamwambia nasafisha mabanda ya nguruwe, nawalisha nguruwe, namlisha mbuzi, napika, naosha vyombo, nadeki nyumba, nafua. Nikamwambia utanilipa 90,000. Akasema a 90,000 mbona ni hela nyingi? Akaniambia unipunguzie elfu ngapi? 5,000, ziwe 85,000. Nikasema sawa, sibishani na wewe kwa sababu mtoto anakula hapa, mimi nakula, nguo wewe ndo unanunua, hakuna atakayefanyaje, atakayenunulia mwingine.